Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, natumai hujambo na karibu mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo. Nianze kwa kusalimia na salamu ya watu wa peponi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa Bulbul ambaye nakualika na kukaribisha kwa mara nyingine tena na tena na tena na tena katika kipindi pendwa kabisa Liyatmainna Qalbi, ili moyo utulizane, upate kutulizana, upate kutulia. Lakini pia kama kawaida yangu na kama desturi yangu, nakuwa siko peke yangu katika wakati kama huu, bali nakuwa niko na Dr. Salim Qahtani, mgeni wetu pendwa kabisa, maridhawa kabisa. Kwa lugha sasa vijana wanasema hana baya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Daktari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za daktari?
Wallahi namshukuru Allah, nipo vizuri kabisa.
Salama kabisa. Karibu sana.
Shukran, shukran.
Liyatmainna Qalbi, tunakusubiri sana katika siku ya leo.
Wallahi jazakallahu khair.
Wallah, ili tujifunze mengi hasa katika kutuliza mioyo yetu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam daktari, tumetazama mengi na natumai, lakini tueleze leo utatupeleka wapi katika kutuliza mioyo yetu
Naam. Leo katika kutulizana nyoyo zetu natamani kwamba niwapeleke katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tukizigawa katika maeneo mawili.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna khasais za yeye na mitume wengine, alafu kuna khasais za yeye na umati wake. Na mimi naona hasa niziguse hizi kwamba za yeye na mitume wengine. Hii inatupa picha kuonesha ule ukubwa na ufadhila aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sawa sawa, shukrani sana. Lakini kwa nini tusianze na umati wake? Kwa sababu ndo sisi hapa.
Inawezekana, lakini kikubwa naona kwamba tuanze juu, sababu tunaanza na level kabir, tunaanza na level ile ya mitume, alafu baadaye tunakuja kumzungumzia yeye na umati wake.
Kabiru kabiru. Ala. Sawa sawa.
Na kidogo pamekaa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Inshallah. Kabiru kabiru, basi sisi hatuna baya, mimi na mtazamaji.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fika. Katika kuangalia khasaisi za hii na mitume wengine, lipi ambalo kubwa alilonalo?
Na mitume
Kwa sababu tunajua yeye katumwa na mitume wengine ametumwa, lakini wote wamekuja na kalima la ilaha illa Allah, na wengine pia wamepewa vitabu kama alivyopewa yeye.
ila Allah. Naam.
Kipi alichonacho special
Katika kitu ambacho ni special ni katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amepewa shafaatul uzma, anna Allah atahu shafaatul uzma wa hiya shafaa al-amma allati ta'umu ahla al-mahshar, kuwaombea waliokusimama wote katika ule uwanja wa hisabu.
sallallahu alaihi wasallam?
Ile mitume wote hawatoweza. Ndipo katika aya Sura Isra aya 79 alipoambiwa na Allah, wa minal laili fatahajjad bi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, hakika Mola wako atakuweka kwenye cheo cha kusifiwa na viumbe wote. Asa rabbuka an yab'athaka maqaman mahmuda, sehemu ambayo utakuwa unasifiwa vizuri na viumbe wote. Watu kiwa kwenye jangwa na jua kali wanasubiria hisabu kwa muda mrefu, watachukua maamuzi wafuate mitume, wataanza na Adam alayhi salatu wassalam. Hadithi hii mtume akatoa anaielezea, ilikuwa anakula. Na hapa wanasema na ndio inajuzu mtu kuongea ikiwa anakula kikiwa kuna maslaha makubwa. Alichukua kiga cha mbuzi au mguu wa mbuzi, alikuwa anapenda dhiraa sana, na mtume alikuwa anajua kula. Katika baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana mtume alikuwa ni bingwa wa lishe bora, anajua ale nini na ale wapi.
Mashallah.
Hata nyama ilikuwa sio kwamba eti anakula sijui matumbo sijui maini nini. Yujibu dhiraa, kana yujibu dhiraa, dhiraa maana yake ni miguu ya mbele ndio dhiraa, sema dhiraa maana yake ndio hizi. Ala kulli hali, kwa leo akazungumza hadithi hiyo wakati anakula, akasema watu watakwenda kwa Adam, Adam atasema mimi siwezi, nenda kwa Nuhu, ataenda kwa Nuhu, atakwenda mpaka mwisho wataenda kwa Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, na Isa atasema jamani mimi siwezi, nenda kwa mwingine, ataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa ndio atakwenda sema nitaenda nitasujudu.
Nikisujudu Allah atamwambia Mtume Muhammad, ya Muhammad irfa ra'sak, Muhammad nyanyua kichwa chako. Wasal tu'ta, omba utapewa. Washfa tushaffa, yani ombea pia utakubaliwa. Na wakati amesujudu asema sayaftahu Allahu liya min almahamid, Allah atanifungulia sifa za kumsifu ambazo sasa hivi sizijui, lakini atanifungulia pale nikisujudu siku hiyo. Kwa hiyo ataombea watu wahesabiwe ahlul janna waingie peponi na ahlun nar waingie motoni. Hii ndio shafaatul udhma ambayo inaonekana katika khasais ni special kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kubwa, na mpaka wanasema na ile kuanza kwa Adam, alafu kusema mimi siwezi, nendeni kwa Nuhu, Nuhu asema mimi siwezi, kwamba kama ingeanza kwa mtume tu peke yake ingeonekana kila mtu anaweza katika wale mitume, lakini kushindwa wote na wengine katika ulul azmi na rusul, mitume wale bora, basi ni kuonekana kwamba hii ni katika khasais alizopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni moja katika khasisa ambayo ni kubwa sana ambayo umeitaja wanachuoni, na zimekuja katika hadithi ya Mtume ambayo imekusanya haya yote. Moja wapo vile vile katika khasais kwamba kana nabiyu yub'athu ila qaumi khasa, alikuwa nabii anatumwa kwa watu wake. Wabu'ithtu ila kulli ahmar wa aswad, mimi nimetumwa katika kila watu, yani weusi na wekundu au weusi na weupe. Naam. Kwa hiyo khasisa ya pili, mitume wote walikuwa wanatumwa katika watu maalum, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam. Lil alamin.
Kwa hiyo ni katika khasais kubwa, yani dunia nzima katuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo hata makabila yote, mataifa yote ambayo ilikuwa na mitume yote inabidi yanyenyekee wito wa Mtume Muhammad alaihi salatu. Hii ni katika khasais zile ambazo zinaonekana ni kubwa alizopewa mtume, lakini hawakupewa mitume wengine.
wasallam.
Lakini ya tatu, uhillat liya alghanaim, nimehalalishiwa ghanima. Kwa sababu mitume waliopita kabla yake ilikuwa ghanima zile wanazikusanya alafu wanazitia moto
Yani kwanza yani ile mali inayopatikana
baada ya vita. Mali iliyopatikana kwenye vita ile wanaitia moto, na kuonekana kuungua kwake ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu amekubali sadaka hiyo, na amekubali lile tendo ambalo limefanyika la jihadi. Ilikuwa ni moja katika alama.
kuna wakati ulikuwa na maana ukichoma haiungui.
Kama itakuwa kuna shida fulani basi
Subhanallah.
yani moto ndo unakuja kutoa kwamba Mwenyezi Mungu amekubali au la. Kwa kilichoachwa na moto basi ni dalili kwamba kulikuwa kuna shida.
Allah.
Ama upande wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, alikuwa watu vitu wanagawana. Hata siku moja katika baadhi ya vitu venye kutia vizuri kidogo, kwamba wakati ndio watu vitu vinagaiwa, alafu wamewekwa wanawake ndio wagaiwa ni wajakazi. Abdullah ibn Umar akaona katika fungu lake amewekwa mwanamke mmoja, akampenda, akaenda akambusu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo jihadi katika baadhi moja hapo ni kupata watumwa kama hivyo, ambao na utumwa unapatikana katika sura kama hiyo.
Okay.
Kiumbe ambaye alikuwa amenyanyua upanga wake kuupiga vita Uislamu anakuwa chini ya miliki. Naam. Lakini vile vile wajuilat liya al-ardhu tayyiban tahura wa masjida. Yani imejaliwa ardhi ni tahara. Ilikuwa hata ukizungumza na Nabii Musa ilikuwa paka aende eneo jingine, eneo maalumu kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada.
Kwa ajili ya ibada.
Lakini Mtume asema mimi ardhi yote nimejaliwa kwamba ni tayyiba wa masjidan wa tahura. Nimejaliwa kwamba ardhi ni safi na ni tahara na ni msikiti. Kwa wale mtu popote ambao swala imemfikia sana sali. Hakuna eneo maalum. Hii ni katika khasais za Mtume Muhammad ambao kapewa yeye kuliko mitume wengine.
Sawa sawa.
Lakini ya tano, wanusirtu birru'b baina yadayya masiratu shahr, yani nimepewa nusra kwamba sina hofu mwendo wa mwezi mzima. Bimaana kutoka pale alipo. Unajua tukisema mwendo wa mwezi mzima tumkusudia kama vile rais kutoka eneo lile alipo Kutembea mwendo wa mwezi mzima, maanake jeshi litakuwa kaacha eneo lake, kaacha silaha zake nini. Kwa leo yuko mbali eneo kwa mwezi mzima, nimekingwa, siogopi mwendo wa mwezi mzima, bi maana nimetoka ndani ya ngome yangu.
Allah.
Unajua, kama mfano, kama nitolee mfano kuhusu wanyama, akitoka kwenye shimo huwa haendi mbali
Sawa sawa.
kwa kuogopa adui. Kwa hiyo anachuma karibu karibu tu, akirudi anaingia ndani. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu ana uwezo kutoka eneo kama hilo katika lugha hiyo, anakwenda mwendo wa mwezi mzima bila kuwa na hofu. Hii ni hasa katika khasaisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio inaonesha kwamba kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na moyo unatulizana kuona vitu alivyopewa ambao hawakupewa mitume wengine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, shukran sana.
Naam.
Katika hapo tumekuja kuangalia mambo makuu sana hayo.
Naam.
Na labda kuna jambo jingine?
Hapa katika hadithi imekuja kutaja vitu vitano pamoja. Unaweza ukakuta kwamba kuna baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yameweza kutajwa bila kwa pamoja, lakini kwa Mtume Mwenyezi Mungu hasa hasa katika yeye kama yeye, hii imetajwa kwa upande pamoja, kuna ya kwake kama yeye, lakini hii kuhusu mitume ya Mwenyezi Mungu yametajwa haya ambayo inaonekana kwamba ni mambo ambayo ni mazito. Naam.
Naam, shukran. Kwa maana hiyo, kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyopewa kwamba inakusanya dunia.
Naam. Naam. Naam.
Tukirudi mitume waliotangulia walikuwa wanakusanya, tunasema ni jamii za watu fulani.
Jamii, taifa fulani hivi na kabila.
Mathalan, tutoe mfano kwa kileo, ina maana sisi tuna nchi Tanzania, ina maana kuna mtume wake, Kenya kuna mtume na kadhalika.
Naam.
Ilikuwaje kama mtu anapotoka Tanzania akaenda Kenya kipindi kama hicho? Yaani akatoka kwa sehemu ambapo kuna nabii huyu na akaenda katika sehemu na nabii mwingine, sheria yake inakuwaje? Na anafuata sheria kule au anakuwa na kwa sababu ni jamii hii atafuata sheria ya huku?
Wajua watu zamani watu wanaishi kwa makabila. Kwa hiyo kabila fulani naishi eneo fulani. Ule muingiliano umekuwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa maana hiyo yani hivi vigawanyo vidogo vidogo tunavizungumza vya kisasa. Kwa yule anatuma tukiambiwa kama ni kabila au ni taifa, basi lipo eneo. Kwa hata kama kuna mtu ambaye ametoka eneo fulani, basi manake ile hali inamlazimikia yeye kutekeleza yale ambayo anayatekeleza wenzake huko.
Okay.
Lakini ule wingi ambao mara nyingi mitume hawatumwi vijijini, na ndio mpaka imekataa mtu kuishi vijijini, anasema kuishi vijijini kama mtu kuishi kaburini, japo ni kauli ambayo ala kulli hal.
Tutaondoka vijijini. Shukran sana mtazamaji wa Africa TV kwa kuendelea kuwa nasi. Kutoka sasa tupate mapumziko mafupi studio, kisha tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi, nikwambie karibu kwa mara nyingine tena na tena na tena, tuendelee kwa sote kwa pamoja tukizidi kustafidi na kufaidika na aliyatumainna qalbe, yani mioyo yetu iweze kupata utulivu. Nilikuwa na shekhe hapa ananiambia inatakiwa niondoke kijijini. Bwana shekhe, mimi kijijini nimeondoka bwana.
Wanasema mambada jahil, japo ile ni ngumu sana, atakikaa shamba atakuwa mjinga. Na si maneno yangu, maneno kidogo ya kitaalamu. Utakuta mtu mkubwa na afya njema anafuzana na kijindege chapata kama hapa. Maneno haya makubwa kidogo ndio utakuta wanachuoni wakubwa nini hivi wote wanakimbilia mijini. Na mitume, hakuna mtume ambaye alikuwa kijijini, wote walitumwa mijini. Ndio sehemu za taathiri. Naam, tuelekee kwenye kipindi chetu.
Naam, shukrani sana. Tumepata kidogo hapo mawili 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 matatu.
Naam, naam.
Naam, tukirudi daktari, tunaangalia mathalan kwa Mtume Musa alayhi salam.
Naam.
Kuna kauli ambazo zimekuwa zikisema kwamba ndugu yake naye alikuwa ni mtume, alipewa hadhi ya utume.
Naam.
Hili likoje?
Tunapozungumzia katika khasaisi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli tunakuta kwamba Nabii Musa na Harun alikuwa ni mtume, sababu aliomba na Mwenyezi Mungu akamkubalia.
Naye aliomba awe waziri, lakini Allah akamjalia kawa ni mtume.
Akawa ni mtume. Kwa hili, kwa je, kama ingekuwa ni kwa umati Muhammad ingewezekana kweli?
Mwenyezi Mungu haulizwi analofanya bwana.
Inshallah, shukran sana.
Lakini tu kwamba kwa kuwa Mtume Muhammad mtume wa mwisho, ingekuwa jambo hili haliwezekani kwamba aje mwingine, kwamba au waje wawili.
Mtu wa mwisho kwa ingekuwa haliwezekani kabisa.
Naam, naam.
Shukran sana. Na bado tunaendelea kuangalia khasaisi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mitume wengine, lakini pia tumeweza kujifunza mambo kadhaa ambayo yamekuja katika hadithi hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukiangalia yale ya kwake mwenyewe,
Yale ya kwake mwenyewe Mtume Mwenyezi Mungu katika khasai tumetaja katika khasai za kimaumbile, kama ndio nakumbuka.
ya tumekumbuka.
Nakumbuka tukazungumzia khasai za mtume kwenye maumbile, tukabaki si kumzungumzia Mtume Mwenyezi Mungu yeye na umati wake.
Nimekumbuka, naam, nimekumbuka. Naam. Yeye na umati wake, sawa sawa.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo amfanyia takhsisi Mtume Mwenyezi Mungu kama vile kufunga mfululizo. Lakini tulizungumza kuhusu yeye kwamba ana khatmu nubuwa, ana muhuri mgongoni kwake. Naona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutazungumzia sasa hivi khasais za yeye na umati wake.
Na umati wake na akina sisi hao.
Asante.
Alhamdulillah.
Mmoja wapo katika khasais, vitu ambavyo ni special, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ameoa zaidi ya wake 10, wake 11 kwa hali, kwa taratibu ambayo tumeiona. Na huku sisi tunaona kwamba inajuzu mtu kuoa mwisho wa ngapi?
Mwisho wa nne.
Mwisho wa 4. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu alikuwa na wake zaidi ya 4. Kwa leo ni special kwake.
Sawa sawa. Kwake.
Lakini vile vile zawaji bil hiba, Mtume Mwenyezi Mungu ule uspecial wake alikuwa amepewa aoe kwa kupitia hiba. Yaani mwanamke anaweza akaja, ya Muhammad au ya Rasulullah, wahabtu nafsi lak, nafsi yangu mimi nimeitoa hiba, unioe bure. Mpaka imekuja katika aya, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabii, na mwanamke mu'min ambaye kajitoa hiba kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, khalisatan lak min duni almu'minin, kwamba huo ni special kwako, lakini sio kwa waumini wengine. Kwa leo zawaji bil hiba inaonekana kwa mtume vile vile katika vitu ambavyo ni special kwamba ilikuwa sio lazima kugawa siku.
Kwa sasa ni lazima hiyo.
Na sisi ni lazima. Isipokuwa tu anasema na chuoni mchana ni wako, utapeleka unakotaka. Isipokuwa baadhi ya ulama wamefanya tashdidi, usiharibu usiku wa watu. Usije ukaenda usema mchana ni wangu mimi, alafu kwenda ukaharibu usiku wa watu. Lakini wal ilmu inda Allah, lengo kubwa ni kwenda kulala tu, mambo mengine ni ya ziada.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika baadhi ya vitu ameambiwa kugawa siku sio lazima. Mpaka Mama Aisha ambaye, ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawak. Mtume Mwenyezi Mungu, sioni Mola wako isipokuwa anakimbilia yale unayoyatamani. Kwa leo ikaondolewa ile masala ya siku kwake, ili asipate shida. Akiamua leo enda kwa Aisha, Aisha, akiamua leo kwa Aisha, Aisha, akiamua ila Mtume Mwenyezi mpaka anaumwa, aina ana ghada, kesho ni siku ya nani? Ambayo ni Maimuna. Akiamka asubuhi, aina ana ghada, kesho ya nani? Ambayo kesho ni ya Hafsa. Aina ana ghada, mpaka wakasema mama zetu, Mtume Mwenyezi Mungu ana akili zake, isipokuwa kuna jambo anataka kila siku atuulize swali hilo hilo, aina ana ghada. Tukaeni, Mtume Mwenyezi Mungu kachoka kule, ni mgonjwa asubuhi kahamishwa pelekwa huko asubuhi huko.
Naam.
Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam akawa kila akiamka anaulizia kesho naenda kwa nani, kesho naenda, mpaka walipokaa wakasema, tukae na Mtume Mwenyezi Mungu tujue kuna jambo anakusudia. Akamwambia, ya Rasulullah, wataka ukaugulie kwa nani? Sasa nipelekeni kwa Aisha. Kwa mpaka Mtume Mwenyezi Mungu anaumwa bado anagawa siku, japo sio lazima kwake, na ni kuonyesha namna gani alivyokuwa ni wana uadilifu. Liyatmaina qalbi.
Liyatmainna qalbi.
Naam.
Na hiyo kwa Mtume salama au hekima waliotumia wanawake wa Mtume inafaa na kwetu sisi katika umati wetu.
Fanyaje?
Mfano mtu ana wake wanne, wanawake wakubaliana, bwana sisi tupatie moja moja, huyu mwenzetu tumpatie tatu mbili.
Naam, mwanamke akitoa hiba haina shida. Si imekuja ya Aisha na Sauda. Labda ya Rasulullah, ameshakuwa mtu mzima. Uweza kuja kwangu mimi kwa vitu wavitafuta hakuna kitu tena. Ij'al yaumi li Aisha. Siku yangu mimi nampa Aisha. Kwa Aisha kana ana siku mbili. Moja ni ya Sauda aliyetoa hiba na moja ikawa ni ya kwake.
Ya kwake.
Naam, najuzu.
Kwa hiyo watu
Hata mwanamke pia akaolewa akasema kwa mimi jamani, sio lazima kuja kwangu, utakapojisikia njoo, lakini mimi ni mke wako. Na inajuzu.
Kwa hiyo tusiweke ule ugumu sana kusema kwamba lazima lazima lazima.
Ai, ni mapatano yenyewe.
Asi unajua kuna wakati mara nyingi vitu vingi watu wananasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Qur'ani imesema watu waoe wanne na kadhaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo na watu wakiangalia Mtume alikuwa tumeona alikuwa anagawa siku, kwa hiyo tunashika hapo na kusahau mengine pia.
Kweli kweli. Kiupande wa mwanamke, hasa mwanamke akiona kwamba wa khafat, akiogopa yule mwanamke kwa mumewe labda shida yoyote, fala junaha alayhi ma yusliha bainahuma sulha wasulhu khair, hapana ubaya kufanya suluhu.
Inshallah.
Hasa suluhu inawezekana mojawapo ni kutanaza na baadhi haki zake kama mabiti au matumizi, unaona yote yani.
Sawa sawa. Na tukiachana na hiyo, kuna khasasi nyingine ya Mtume na umati wetu
Aya zipo nyingi. Tukapozungumzia khasais za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia kuhusu masala ya baadhi ya vitu Mtume alikuwa hapendi kula.
sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mathalan mavitunguu tunguu haya vilipoletwa, akasema kulu faini unaji mala tunajaul, mimi na viumbe naongea nao, nyinyi hamuongei nao. Kwani Jibril anashukia asema vitunguu vina hatua tatu. Kuna kitunguu kibichi kibichi kama ninavyosema kama kachumbari na nini, kile ni kibichi, Mtume alikuwa hali sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu kuna kitunguu ambacho kipo kati na kati, kibichi kimeiva, kimepigwa pigwa,
Sawa sawa.
tunasema pia kama kachumbari, wakati mwingine zinapigwa moto tu juu.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni aina ya pili ambayo pia na ile Mtume kwa hali sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna kile ambacho kimepikwa tabkhan, kiwa kimeiva.
Sallallahu alaihi wasallam. Kimeiva. Sawa sawa.
Hii kina sura nyingine. Hata wanawazuoni wanapozungumza kwamba man akala thawman au basala la yaqrabanna masjidana, atakula vitunguu saumu au vitunguu maji asiingie msikitini kwetu, fa innal malaika tataadha bima yataadha minhu banu adam. Kwa hiyo ni ishara nzuri ya kuonyesha kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya vitu ilikuwa yeye kwake kuna vitu special ambao umma wanafanya yeye hafanyi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tukazungumza kama vile siyamu al-wisal, kufunga bila kufungua. Yaani kufunga siku mbili mfululizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema inni lastu kahaiatikum, mimi sio kama nyinyi. Vile vile katika baadhi ya mingine kurithiwa, nahnu ma'ashara al-anbiya la nurath ma taraknaha sadaqa, haturithiwi, tulichokiacha ni sadaka ambayo mimi na wewe narithiwa, lakini yeye katika special wake anachokiacha ni sadaka sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa leo katika ukiangalia khasais za Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa umati wake utakuta kuna maeneo mengi sana, na hili lilileta ugomvi mkubwa sana, sababu Fatima hajasikia hadithi hii kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Akaja kudai mirathi, akakuta kwamba Abu Bakar amepata hadithi hii na akamwambia, binti Rasulullah, wewe una nafasi kubwa sana katika nyoyo zetu, lakini baba yako tulimsikia ambaye ni mtume wetu akisema sisi haturithiwi, tunachokiacha ni sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ikaleta vurugu sana baadhi ya mapoto kumfanya Abu Bakar ni dhalim. Abu Bakar anavyoipenda Ahlul Bait, Omar anavyopenda Ahlul Bait, Omar anapenda Ahlul Bait mpaka ilikuwa ile mishahara ya watu ilikuwa katanguliza kola Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kwa leo ni kuonyesha namna gani kwamba watu walivyokuwa na familia wanavyokuwa wanavyoiangalia. Kwa ile khasaisi za Mtume Mungu zipo nyingi sana. Moja wapo katika khasaisi za Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika umati wake tulizungumza kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kuzungumza kuhusu yeye mwenyewe kwamba viumbe jini hawezi kuchukua sura yake, tofauti na mimi na wewe, anaweza akachukua sura moja kwa moja.
Yeye mwenyewe. Sawa sawa.
Basi jini anaweza kujibadilisha kabakisha miguu
Moja kwa moja.
moja kwa moja ukatoka mpaka mavazi.
Kwa hiyo haya ni maneno tu.
Haya ni maneno watu wanayozungumza. Ana sura ya kutashakal, ya kujibadilisha, na Mwenyezi Mungu amempa uwezo huo akajibadilisha kabisa. Yani sema tu akijibadilisha akiwa kama hivyo, anakuwa kama vile binadamu, anasikia njaa, anasikia baridi, lakini pia yuko ndani hatari, sababu kuna baadhi ya viumbe wakimuona ambao wanaweza kujua kwamba huyu ni, wakamletea shida. Naona?
Okay.
Na hata baadhi ya majini wengine watoto wao wakitaka kuwapa adhabu wanawapa adhabu ile.
Subhanallah.
Kwa hajui aende wapi, inakuwa ni binadamu, saa ingine usiku inakuwa na shida.
Naona hivyo.
Sasa tunajifunza kitu, lakini pia hii ni bahthi ambayo mtazamaji lazima uwe nayo, kwa sababu imetoka kwa shekhe mkubwa, lakini ni shekhe wa kutoka Tanga. Ile
Jazakallah khair.
lazima ulijue hilo.
Jazakallah.
Naam.
Naam.
Mbali na hii daktari, lakini pia hapa kuna swali kidogo nitarudi, lakini tunakuomba kidogo tuongezee hasaisi zake na umati wetu.
Naam.
Kuna vitu pia Mtume sallam alituruhusu, lakini yeye hali hakula. Nini hawa kenge hawa?
Hii hakula sababu sema mimi yani wajua nafsi zetu zinatofautiana na kuwatazama wanyama na nini. Kwa vitunguu vina shida gani? Lakini amevikataa kwa sababu ya kuongea na Jibril ambao sisi hatuongei naye. Naona? Kwa leo ile harufu pamoja ni msafi wa kinywa, na Mtume mwenyewe alikuwa hana harufu mbaya, lakini hapendi vitu vyenye harufu mbaya visababisha harufu mbaya. Kwa leo alipoambiwa haramu, asema sio haramu, isipokuwa mimi simpendi. Isipokuwa mimi nafsi yangu haimwezi, yani hainishawishi kumla. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa leo kama mimi sila niseme pia ni katika khasaisi zangu.
Sasa
Naona. Kwa leo pia katika baadhi ya khasaisi za Mtume Mwenyezi Mungu sema macho yake yanalala, lakini moyo wake haulali.
haulali.
Tofauti na mimi, wewe ukilala umelala.
Moyo pia umelala.
Hata siku moja masahabi Mtume Mwenyezi Mungu amelala mpaka jua linachomoza alfajiri. Walikuwa ndani ya vita, mfika sehemu amekita kambi, jua linachomoza. Wa kwanza kuamka ni Abu Bakr. Lakini adabu wakashindwa kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kuna jambo labda. Akawa analeta tu dhikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah hivyo. Lakini kwa sauti kama yupo macho aamke. Wa pili kuamka ni Umar. Alipoamka sema kana jauhari sauti, kwa na sauti kubwa. Kwa leo akawa anavoleta yeye kwa sauti yake ni kubwa zaidi mpaka Mtume akaamka. Alipoamka ndio jua limechomoza. Akatafuta Bilali, Bilali uko wapi? Ulichukua ahadi utatuamsha wewe. Akasema ni kweli, lakini Allah amechukua, amenipa kile ambacho akakupeni nyinyi, mbona usingizi? Akamwambia hapana, kuna kiumbe alikuja akakubembeleza ulale ili tuchelewe swala alfajiri.
Allahu Akbar.
Kwa leo ile khasais kwamba macho yanalala, lakini moyo wa Mtume Mwenyezi Mungu haulali.
Haulali.
Ndio sema ni hakulala moyo wa Mtume.
Ala.
Katika baadhi ya nyimbo zao nyimbo.
Kule tumekukumbuka huko. Shukrani sana daktari. Lakini pia mpaka hapa naamini mengi tumejifunza katika siku ya leo.
Jazakallah khair. Naam.
Lakini kikubwa tu ni kupata mazingatio, na inshallah mimi na mtazamaji naamini tumepata mazingatio makubwa sana juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi ni kushukuru sana daktari kwa kuwa nasi na kipindi kama hiki.
Jazakallah.
Umekata masafa, lakini pia ukasema usituache bali uje ungane nasi na katika kipindi ili moyo wangu utulie.
Tulia.
Asante sana daktari. Mimi sina la ziada katika siku ya leo.
Jazakallah shukran. Barakallah fika, shukran.
Inshallah, shukrani lak. Mtazamaji wa Africa TV, mpaka hapa tumefika tamati katika siku hii ya leo. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umeendelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, lakini pia na crew nzima ya Africa TV na wale wote ambao walifanikisha kuruka kwa kipindi hiki. Kwa niaba ya wote hao, jina langu ni Sadiq bin Musa, nilikuwa naye Dr. Salim Qahtani. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.